Usichojua moyo kichaka ila we unanifaa, ndo maana I love you. Hatuachani, achani, mimi na yeye, mseme myasemayo, mimi nampenda yeye.
Okay. Rocky Nation amekuambia kuwa haachani na mtoto wa mama mkwe wake. Je, mpenzi yule naye sasa hivi tutakuona naye 2025 au bado una mpango wa kumbadili mama mkwe kabla hata ya kumaliza mwaka wa 2024? Naitwa Mnamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa yani mara kwa kwanza utembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Habari zenu Iowa, habari zenu K-Town. Hapa ni nyumbani kwetu. Hii ni fari yetu. Behind the camera inaye mkali wa hizi kazi kwenye kipengele chake maalum, huyo si mwingine, huyo ni Laksha Badi. Na siku ya leo on air nipo na Rocky Nation. Inakuwaje?
Ah, poa.
Kama kawa.
Amina.
Ishes naye na kama kawaida.
Yeah.
Sana mzee.
Yeah.
Mvumilivu kama kawaida.
Yeah.
Kama maumivu ya diki.
Hamna uvumilivu, kila mmoja na wa kwake.
Okay.
Eh,
Sawa, Rocky Nation on this one.
yeah.
Kwa haraka haraka nakumbuka safari ya mwisho mimi na wewe tunakiumanisha hapa Alobo Vibes TV ilikuwa ni wakati gani?
Ukweli sina uhakika.
Okay.
Sina uhakika.
Yeah.
Ah.
Poa. Na sasa hivi Rocky Nation au tuseme huko mtaani kuna zile tetesi ambazo zinaendelea kuenea kwa spidi kubwa sana. Kwa asilimia kubwa watu wengi wanadai kuwa Rocky Nation amepotea kwenye ramani ya mziki. Sasa hivi hatumsikii kabisa. Hii ikoje na nini sababu, na unaweza kuwaambia nini kupitia Alobo Vibes TV watu ambao wana imani hiyo?
Mimi naamini katika kuongea kila mmoja lazima awe na la kwake, maana kuna ambaye atakuongelea kizuri, kuna ambaye atakuongelea kibaya, kwa sababu hawajui mwelekeo wako ni upi na hawajui unafikiria kufanya nini. Kwa ukimya kweli nimekuwa nipo kimya kwa sababu nimekuwa ni mtu ambaye naachia kazi kwa mara chache sana. Lakini ukimya wangu upo mtandaoni kwa sababu siachii kazi, ila ukija huku nyuma na vitu vingi sana ambavyo naviandaa, so naamini kwamba nitakwenda kuwaonyesha wale ambao wanaamini kwamba sijui nimepotea, sijui nimefanyaje, kwamba nilikuwa sijapotea bali nilikuwa najipanga. Yeah.
Ulikuwa hujapotea bali ulikuwa unajipanga.
Yeah.
Okay. Sawa, na kwa haraka haraka ni msanii yupi ambaye Rocky ukikuta miss call yake kwenye simu yako anasema da, huu ni muhimu nimpigie papo hapo?
Ni wengi lakini Emoda.
Mmoja ni muhimu. Emoda. Kwa nini Emoda?
Yeah. Emoda ni kakaangu ambaye hata yeye mwenyewe yani nikiwa na shughuli yangu, nikiwa nimemtafuta, yani muda wote, yani huwa ana time ya kupokea simu yangu muda wote, ananipokeleaga simu hata akiwa kazini. Bora hata aniandikie message kwamba mdogo wangu sorry, nipo job. Yeah.
Na kwa wale ambao wanaamini kuwa Emoda ni mvimbaji na sio mtu ambaye anatenga ile time ya kupata story na wana nini na nini, wanamuongelea kwa utofauti, sawa. Unawaelewesha nini au unawaambia nini kupitia Alobo Vibes TV, au unatuambia kwa haraka haraka Emoda ni mtu wa aina gani? Kwa kuwa amedai kuwa wewe ni mtu ambaye upo karibu naye na ni mtu ambaye mnapata time nyingi ya kupata story. Emoda ni mtu wa aina gani?
Unajua katika kumuelewa mtu kila mmoja huwa na namna yake ya kumuelewa na utamtafsiri vile ambavyo wewe unamuelewa, kwa sababu cha kwanza ukaribu ndio huwa unamfanya mtu umjue mtu ni yupi, anaishi vipi, kitu gani anapenda, kitu gani hapendi hivyo. Ila Emoda ni mtu fulani peace sana. Emoda kwanza hana mambo mengi, afu ukikaa naye yani popote yeye, hata kama ni mgeni sehemu anakuwaga ni mcheshi, utafikiri labda pale ni ashawahi kuishi, ashawahi kuwepo. Kwa hiyo mimi siwezi nikapendezwa sana na maneno ya watu au neno la mtu yeyote ambaye atakuwa anazungumzia Emoda kwamba ni mtu fulani ambaye labda anajikuta sijui anavimba. No, Emoda hayuko hivyo. Ni vile tu labda ukaribu wao na huyo mtu pengine ndo haupo sana, na huwezi kuforce ukaribu uwepo sasa, kwa sababu hiyo inakuwa ni kama mtu anajipendekeza kwako. Kwa ndo hivyo.
Okay. Sawa, na tukirudi nyuma kidogo nilifanikiwa kupata story na Dogo Zuu, sawa. Na nikawa nimemuuliza kuhusiana na issue ambayo NYAGO alikuwa akiposti kwenye mitandao ya kijamii kwa kumlinganisha Dogo Zuu na kina Kizo Boy, kumlinganisha Dogo Zuu na kina Emoda, sawa. Uona lipi la kumshauri NYAGO au la kuongelea kuhusiana na hii issue ya wasanii ambao tunaojua ni wasanii wa kiume ambao wanafanya vizuri hapa nyumbani kwetu kulinganishwa na msanii wa kike?
Sidhani kama iko sawa, na kama kuna mtu ambaye anafanya hivyo basi anakosea, kwa sababu ukiangalia Zuu na sisi, mimi mwenyewe pia najijumuisha. Ukiangalia Zuu na sisi kuna utofauti, yule ni wa kike, sisi ni wa kiume, na kwenye mziki kila mmoja Ana namna ambayo anapambana. Umeona, upambanaji wa kike na wa kiume uko tofauti sana. Ndio maana hata kuzungumziwa kupo tofauti. Unapomweka Rocky, sasa unapomweka Kizo, huwezi kumweka Zuu kwa sababu hao wawili wakishalinganishwa, wakishashindanishwa, maana yake wa kike hawezi kuwekwa, wa kike anatafutiwa wa kike mwenzie kwa sababu ndo wana match. Ya, kwa hiyo anayefanya hivyo anakosea, in short tu niongee hivyo ya.
Okay. Sawa, na tunaelewa kuwa wewe na Special tukiachana na masuala ya sanaa au masuala ya mziki, sawa, wewe na Special mna undugu, okay? Na kwa sasa hivi kuna baadhi ya watu ambao wanajiuliza wapi alipo Special.
Special bila shaka mimi mwenyewe pia ni mmoja wa watu ambao sifahamu mazingira aliyopo kwa sasa, kwa sababu Special ni mtu ambaye anahangaika sana na maisha. Ni katika vijana wapambanaji, naweza pia nikamjumuisha huko kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anajihangaikia sana kila upande. Najua kwenye mziki watu sasa hivi hatumsikii sana, maana ubize wa maisha anayopambania ndo unamfanya kidogo asisikike, na ndo maana lazima watu wajiulize, lakini binafsi pia sijui yuko wapi kwa sasa.
Sawa, na kwa mwaka huu 2024 umefanya magoma mengi na magoma ya kutosha, sawa. Lakini tunatamani kujua mwaka 2024 una mfungaji, kwa kuwa ni tunapoelekea kumaliza mwaka, wasanii wengi kila mmoja amekuwa akijikusanya kwa namna yake, anakusanya magoma, anaangalia goma lipi anaenda kufunga nalo mwaka. Upande wako tunatamani kujua kuna project yoyote ambayo inadondoka au ambayo unaenda kufunga nayo mwaka?
Mimi sijajipanga kufunga mwaka kwa sababu ndo umeisha, kwa sidhani kama na hilo kufuli la kufunga, lakini mimi nadhani kwamba mwaka 2025 nitakuwa na mengi makubwa sana ambayo nitayafanya, na labda tu niwatangazie hawa ndugu zangu, hawa wasanii wenzangu kwamba waniachie tu huo mwaka kwa sababu ni wa kwangu. Yani nimejipanga kwamba yani nitaushika mimi yani kivyovyote. Yani sidhani kama kuna mtu ambaye ataniingilia. Kwa hiyo in short yani waniachie tu mwaka wangu.
Kuachie mwaka wako.
Waniachie mwaka.
2025 ni mwaka wa Rocky Nation.
Yani wa kwangu.
Nini kinakuaminisha zaidi kwa 2025 ya kwako?
Amna, unajua mtu ajipandishi for nothing. Unajua mtu anapojaminisha kitu maana yake kuna namna amejiandaa. Afu na isitoshe mimi ni mtu ambaye sitafutagi kiki, siongeleagi kitu tu kwa sababu nijifurahishe. Kwa means kwamba nachokiongea ninamaanisha kwamba nimejipanga, nimejiandaa, kwa sababu nikiangalia mwaka huu kuna sehemu kama niliyumba hivi, ila kuyumba kwangu kulikuwa yani naweza nikasema kwamba hakukuwa na hasara yoyote kwa upande wangu, kwa sababu ndo nilikuwa nipo kwenye namna ya kujiandaa, na sasa nimeshajiandaa, tumepika vitu, so tunategemea kwamba yani asubuhi tu ya mwaka 2025 tunaanza kulipua vitu ya.
Na 2025 ambao umedai kuwa ni mwaka wako kwenye sanaa, sawa. Tutegemee Rocky Nation kudondoka na single moja baada ya nyingine au kuna kuja EP, ukiachana EP maybe panaweza pakadondoka album?
Mimi masuala ya EP sijui album ni vitu ambavyo bado akili yangu haijafikiria kufanya, ya kutokana pia na nafasi nilokuwa nayo. Ila mimi nadhani nyimbo ambazo nimeandaa na kazi ambazo zipo ni single na zote ni hit. Kwa hiyo yani watu wategemee ni hit juu ya hit. Kwa kama kuna wale watu ambao wanakuwaga ni wa kudandia, unajua mimi kuna wasanii nishawasoma wanakuwa ni mtu kiacha kazi yako wanakudandia na wenyewe wanaachia, wanafikiria bado wanaenda sijui kufanya nini. Lakini mimi nadhani wakifanya hivyo watakuwa wanajishushia wenyewe kazi zao.
Okay.
Huo mwaka ni wa kwangu blaza, yani waniachie. Wauache kabisa kama ulivyo.
Okay. Tuongelee kidogo moja kati ya project ambayo ipo kwenye vinyang'anyiro vya kutosha, naongelea Hatuachani. Hatuachani inanyang'anyia tuzo ya video bora 2024, sawa. Natamani kujua kazi ya Hatuachani kuna faida zozote ambazo zilikuja kwako kupitia ile project?
Ya, ni kweli. Ya, ni kweli ni vingi sana ambavyo nimefaidi kupitia ile kazi. Ukiangalia hata watazamaji YouTube nimeongeza.
Okay. Na unaamini tuzo tutaileta hapa nyumbani?
Video bora ni ya kwangu.
Video bora ni ya kwako.
Ya, mimi siwezi kuwa mnafiki, video bora ni ya kwangu na uhakika kwa hilo, kwa sababu hata mashabiki zangu na mashabiki wa hao wengine pia wanaamini hivyo, kwa sababu ni kitu ambacho wanakiona. So labda vipengele vingine ndo uhakika siwezi nikajipa moja kwa moja, kwa sababu hata mimi mwenyewe pia kwenye kupiga kura kuna baadhi ya vipengele nilijinyima kwa sababu ya ya kukubali baadhi ya vitu fulani. So ila kwenye swala la video bora hapo,
Kwa kuachia.
Waniache.
Hiyo ni ya Nation.
Hii ni ya kwangu.
Mr. Tuachane.
Yes.
Okay. Na kwa kumalizia, tunalokuwa tarehe 31 kuamkia tarehe 1 Januari, hiyo ni 2025. Sawa. Kuna shughuli, namaanisha Nyago anaandaa show. Alafu upande wa pili Dick Real yeye anaandaa shughuli ambayo kwenye hiyo shughuli yake kutafanyika uzinduzi wa EP yake. Sawa. Na kadi zako mbili hapa. Wapi tutadondoka mzee?
Ngoja nani ko
Mimi nina kadi zako hapa. Wapi tunadondoka?
yani issue zote ni
Tarehe 1.
I say.
Alafu zote ni usiku. Hamna ya mchana, labda moja ifanyike mchana, nyingine ifanyike usiku. Wote wanagonga usiku.
Mimi nipo upande wa Nyago hapo.
Upande wa Nyago.
Yeah.
Okay. Na nilifanikiwa kupata story na P-Boy Striker. P-Boy akadai kuwa aliyeanza kupromote jambo lake kuwa litafanyika tarehe 31 kuamkia tarehe 1 alikuwa ni Dick Real. Okay? Kwa anachokifanya Nyago ni kama anataka kumfedhehesha au kumdharaulisha Dick Real. Okay? Uona lipi la kuongea kuhusiana na hii kauli ya P-Boy?
Hamna, mimi nadhani yeye kajibu kwa sababu ni mtazamo wake. Ila mimi naamini katika masuala ya kupangilia mtu ufanye jambo, uachie kazi, ufanye sijui nini, upangiwi na mtu wala uangalie kwa sababu fulani yeye kafanya hivi na mimi ndo nisifanye. Yani ni sawasawa na mtu ambaye maybe ana plani kufungua biashara, kwa asubiri kufungua biashara yake kisa fulani ka plani kufungua hiyo siku, no. Hiyo inakuwa ni ngumu kwa sababu pia ukiangalia Diki na Nyago ni watu ambao hawashei manager, hawapo kwenye lebo moja, yani hawafanyi kazi pamoja. Kwa hiyo kila mmoja ana mambo yake. Kwa hiyo kila mmoja anapanga kitu chake kwa muda wake ambao anaamini kwamba upo sahihi kwa upande wake.
Okay.
Kwa hiyo kama P-Boy ana wasiwasi kwamba maybe Nyago anakuja kwa sababu ya kumharibia Diki, means kwamba anaamini kwamba Nyago ana kitu fulani kikubwa kuliko huyo, kwa sababu anaamini Nyago akifanya maana yake atamshusha huyo. Kwa nini asingesema kwamba Nyago kwa sababu kaingilia hapa dogo atafeli? Lakini kasema kwamba Nyago kaja kwa sababu ya kuharibu, kwa sababu anaamini kwamba Nyago akifanya huku kutakuwa kuna kasheshe.
Okay. Huku pataharibika upande wa pili.
Yeah, kwa mimi naamini Nyago yeye kafanya kwa sababu ndo tarehe zimesoma hapo, na mtu anapofanya jambo hilo linapangiliwa na uongozi, watu wanakaa chini, wana plani, kwa hakuna ubaya.
Mimi niseme asante sana kwa ambao alikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanambuka _255 na hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye interview nilikuwa na Rocky Nation on DC1. Au sio? Tunawapenda sana na mapema tu tumeanza kuwatakieni Christmas njema na heri ya mwaka mpya. Yes.